Yaani tunasema ndani ya OTUMAI TV ya kwamba mambo hubadilika. Vile alivyokuwa anatazamwa kitambo si vile anatazamwa leo. Hapo ndio sababu tumeleta kipindi ya kwamba mambo yanabadilika, sababu leo hii hao wanaweza wanasoma na hata saizi ukienda katika ofisi kubwa kubwa katika nchi yetu ya Kenya, wako na wanasukuma mambo vizuri kabisa.
Wao ndio wako pale.
Na ukienda katika sehemu mbalimbali pia wao wanaongoza sana, na hata kuna maswala mengine wanafanya hata kuliko wanaume, sababu wao wameumbwa tu na akili ya kawaida na wana viongozi pia ndani yao kuna viongozi ya, na nafikiri hii mtazamo ilikuja leo hii mambo yamebadilika.
Kweli.
Sijui unahisi mambo yamebadilika ama yako vile vile ilivyokuwa kitambo?
Na mambo yamebadilika. Usomi umefanya mambo yakabadilika zaidi. Yes. Maanake umetoka katika ukoloni. Unajua ukoloni enzi zile, unajua ni kama unatoka kwa giza unaingia kwenye mwanga. Yes. Sasa saa hizi imemaanisha watoto wamesoma na watoto kusoma inamaanisha wameingia katika mwanga. So kila mtu saizi ana elimu ya kutosha na mambo yameweza kubadilika. Kwa mfano, kama jaji wetu saizi, jaji wetu mkuu ni nani? Yes. Si ni mwanamke.
Mwanamke.
So inamaanisha kwamba mambo yanazidi kusonga na yanazidi kubadilika kila kukicha. Yes.
Sasa unajua katika maisha ya mwanadamu kila wakati vile umesema kukicha, kunakuwa na ile hali ya utafiti ya kuangalia maumbile ya kike na maumbile ya mtoto wa kiume yana utofauti gani.
Kweli.
Lakini ni ukweli ni kwamba walikuja wakatambua ya kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza fanya kazi ilivyo vizuri. So ndio sababu tunasema mambo ni ukweli yamebadilika. Sasa tuanze tuone yalibadilikia wapi, na umekuzia tu kidogo ya kwamba elimu ilikuja kubadilisha, na ni nini ingine unahisi ya kwamba watoto wa kike wanasaidia sana haswa, ama wanasaidia tu vile vile na mtoto wa kiume pale kwenye jamii ama pale kwenye boma?
Unajua mtoto wa kike anapoondoka ama anapoolewa, yeye mtoto huyo anakumbuka nyumbani zaidi kuliko mtoto kijana. Mtoto kijana akapata mwanamke kule nje na akaolewa ama akaoa, utamkuta ya kwamba yeye ataweza kuondoka na kukumbuka nyumbani si virahisi. Japo kuwa yeye ndio kichwa, lakini kukumbuka nyumbani sio vile kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana mapenzi ya wazazi zaidi tena zaidi. So kuna uwezekano anaweza akabadilisha na akafanya mambo makubwa kwa boma kuliko mtoto mwanaume. Yes.
So hapo ndio mambo ilibadilika, na wale watafiti na wale wachunguzi wakajua kwamba mtoto wa kike ana uwezo wa kuinua jamii na hata kubadilisha mazingira ikawa mzuri.
Kabisa.
Ni bila shaka hata mimi nimeshuhudia wengi wakijengea wazazi wao, watoto wasichana ama watoto wa kike wanarejea nyumbani sana. Yaani hata akioleka lazima anakumbuka nyumbani na hawezi kubali mama mzazi ama baba mzazi akanyeshewa na mvua na yeye ile hali ako na pesa.
Kabisa. Kabisa.
Hawezi kubali familia yao iteseke na vile hali ako na pesa. Na mtoto kijana umezungumzia kidogo ukasema mtoto kijana ama mtoto wa kiume huo anasahau haraka sana. Ni nini kinachangia mtoto msichana akumbuke nyumbani na mtoto kijana anasahau nyumbani ama anasahau wazazi? Ndio ako nyumbani pale pale tu. Unajua mtoto kijana haondoki haraka, yeye hukaa pale. Saa zingine akinunua shamba, lakini yeye urithi wake uko pale pale. Sasa nini unaona ni nini inachangia?
Mapenzi ya mtoto kwa mzazi. Unajua mtoto msichana ana mapenzi zaidi kwa mzazi kuliko mtoto kijana. Unajua mtoto kijana akishatoka anaamini kwamba yeye hiyo ni nafasi yake ya kwenda kujitafutia. So lakini mtoto msichana anajua kwamba ile yenye amepata hata kama shilingi 10 atajaribu sana shilingi 5 amefichia wazazi. Yes. Ukilinganisha na mtoto kijana. Naam.
Na unahisi ni nini inachangia? Umesema mapenzi, umezungumzia mapenzi, lakini naomba ufafanue kidogo kwa mtazamaji kuhusu unapozungumzia mapenzi, wao huleta mapenzi sana nyumbani. Kwa nini asipeleke mapenzi kule ambapo ameoleka na akasahau nyumbani? Na kijana yeye husahau wazazi kwa sababu ya ile hali tu yenye umesema mapenzi. Unapozungumzia mapenzi unamaanisha nini?
Mtoto mapenzi kwa wazazi Unajua ya kwamba mtoto msichana anapoondoka anajua kwamba kule ambako nilitoka kule ndio nyumbani. Wanasema home, west east, home is the best. So kwa hivyo huyu mtoto msichana anapoondoka akienda kule nje, bado yeye mawazo yake yanakuwa kwa mzazi, kwa wazazi. Kwa nini niseme mawazo yake yanakuwa kwa wazazi? Manake kwamba hiyo ndio baadhi ama ndio sehemu yake ya shares katika hiyo familia. Manake asipopeana mapenzi pale, akumbuke nyumbani, bila shaka kule nyumbani atasahaulika. Yes. Kwa sababu kijana yeye anajua vizuri afanye nini, aende apotee, share yake bado iko kule wapi?
Yuko kule nyumbani.
Yuko kule nyumbani.
Okay.
Yes.
Na nikichangia tu kidogo pia, uko sawa kabisa na mtazamo wako uko right ama uko sahihi kabisa, ya kwamba mtoto msichana yeye hukumbuka wazazi wake kwa sababu anapowaona anajua wao ndio urithi wake ama waliomleta duniani.
Kabisa.
Na kwa sababu ya hiyo wanabarikiwa sana. Wanapoenda wanaweza kubarikiwa. Na kijana, nikichangia tu kidogo, watoto wa vulana ama watoto wa kiume wao hushikwa haswa sana na wale wake zao. Ama akioa, unapata mtoto kijana anaweza penda wazazi sana, anawatunza na hata anawakumbuka.
Naam.
Lakini anapooa tu hivi, punde tu anapooa Anasahau.
anasahau nyumbani.
Sasa utapata ule ama ule msichana amemconvince, sasa hata mara mingi wanaegemea kwa kina msichana.
Kweli kabisa.
Ili roho ya msichana ifurahie. Kwa hivyo kile kinachochangia sana ni wakati huyo msichana anapoingia kwa hiyo boma na anamtoa kwa wazazi. Sababu unapata mtoto kijana hupenda wazazi wake sana, lakini anapooleka tu hivi, anapooa tu hivi, anaanza kushughulika. Jambo moja ni vile umesema kwamba anajua kwamba nahitaji kuunda familia yangu, sababu yeye ni mume, yeye anahitaji kuwa kichwa katika familia yake na anasahau kule nyumbani. Lakini sasa tukimalizia tu pale, una usia gani kwa watoto wa wasichana na watoto wa kiume, ama watoto wa kike na watoto wa kiume? Usia katika hii kipindi chenye tumeleta kwa mtazamaji wetu kuhusu mambo yamebadilika pale nyumbani kwa mtoto wa kike na watoto wa kiume.
Usia wangu ni moja kwa moja kwenda kwa mtoto wa kike, azidi kupenda jamii yake jinsi alivyo kujitolea. Naye kijana abadilike, ama sisi vijana tubadilike. Yes, manake hii kusahau ama kuolewa, unajua sasa ukioa alafu kisha mwanamke anafika ni kama kukukalia. Hiyo inamaanisha amekuoa. Na unajua anapokukalia anakumake kwamba wewe usahau nyumbani. Na ukweli ni kwamba wewe ndiye kichwa. Ukisahau nyumbani umefanya makosa. Yes, kwa sababu pia wewe kuna wakati utataka watoto wako watakapooa ama watakapoolewa wakukumbuke wewe. So ni vizuri ukumbuke nyumbani na ufanye maendeleo nyumbani na ukumbuke wazazi wako. Mapenzi yale ya kitambo yazidi kunoga, yasiwe kwamba wakati umeolewa ama umeoa hayo mapenzi yakatike. Kwa sababu kumbuka pia wazazi ndio Mungu wako wa nini? Wa pili.
Yeah.
Yes.
Barabara kabisa, usia ulio mzuri kabisa kwa wewe mtazamaji.
Naam.
Nami nikiongezea tu ni kwamba mtoto wa kike pia wewe unapooleka kule ambapo umeoleka, shauri ule mume wako pia mtunze hao ni wazazi wote. Wazazi wote ni wazazi.
Kweli.
Wakati umeingia kwa ile boma pia hata wewe shawishi huyu mume wako ama huyu kijana mtunze hao wazazi wote. Mimi napenda kusema tu balance kote kuwili. Kwa kina bibi tuchunge kule na kwetu pia tuchunge. Asivurute tu upande wa kwao peke yake na huku kwetu kukalemewa. Na kukilemewa kumoja ama upande mwingine laana itaingia. Sababu wazazi wangu wataleta laana.
Kabisa.
Na pia tusipoegemea kule laana itaingia, nitawakuta watoto wetu. But tena tunasema vijana, wasichana mnafanya vizuri, ama mtoto wa kike alijigundua yeye anaweza fanya zaidi.
Kabisa.
Kwa hivyo vile mambo imebadilika kwamba hata wewe mtoto wa kike unaweza ukafanya mambo mazuri zaidi na kubadilisha familia na kubadilisha jamii, na hata katika nchi yetu tunahitaji watoto wa kike viongozi, sababu wao pia umesema akili yao ni nzuri sana.
Kabisa.
Wanaweza ukatoa mfano kama jaji mkuu wa nchi yetu ya Kenya ni mtoto wa kike na amefanya hiyo kazi na anaendelea kufanya. Kwa hivyo sisi wazazi, nikimalizia kwa wazazi sasa, wazazi wa sasa, mtoto ni mtoto na hujui mgani bahati itatokea, hujui ni nani atainua familia.
Kweli.
Huyu mtoto wa msichana, kama wewe bado uko na ile maadili ya kitambo, ondoka pale, rudi ya kwamba lea watoto vizuri wote, na siku moja bahati itatokea na watakuwa msaada katika jamii, au sio hivyo?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo tunataka kutapandisha ama kukamilisha kipindi chetu hapa leo. Kipindi ikiwa mambo badilika pale katika jamii kwa watoto wa kike na watoto wa kiume na kwa wazazi.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe mtazamaji pia utazidi kutuelezea, tukutane katika kwenye comment ya kwamba wewe waoneleaje? Je, mtoto wa kike ana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika jamii?
Kweli kabisa. Na mtoto wa kike anastahili kupewa kipaumbele katika matatuzi ya kijamii.
Swali kwako.
Naam.
Na tuambie kulingana na mtazamo wako.